Mwanadamu, mwanadamu, unalinga nini baba? Wewe ni mavumbi. Unalinga nini mama? Wewe ni udongo. Unalinga nini kaka? Wewe ni mchanga. Adamu, Adamu, enda hospitali ukajifunze umbo mwanadamu alivyo dhaifu. Adamu, rudi nyumbani, jua laenda kuzama. Rudi nyumbani mama, giza taingia. Rudi nyumbani kaka, usishindwe na mnyama anayekumbuka kwao. Ikifika jioni anakumbuka kwao. Usishindwe na ndege anakumbuka kiota chake. Oh, mwanadamu rudi, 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 rudi nyumbani. Mwana mpotevu huko hakuna alizingatia, rudi nyumbani. Moyoni mwake rudi, akatazama, rudi nyumbani. Ni marasta wangapi huko hakuna wameokoka, rudi nyumbani. Na sasa rudi, wanakula na kusa, rudi nyumbani. Akaona rudi, huko hakuna njia, rudi nyumbani, rudi, mnanikumbuka, rudi nyumbani. Bange nilizokuwa na hakuna njia, rudi nyumbani, rudi, pasikopi, rudi nyumbani. Cheketi munda, hakuna njia, airport, rudi nyumbani, rudi, balozi, rudi nyumbani, airport, hakuna njia, rudi nyumbani. Narudi kuimba tena, nasema rudi, usicheze na dunia, imeua wengi, imechinja wengi, nyumba nyingi zimebaki ukiwa, huzuni, wajane wengi, yatima wengi, wamezika ndugu zao kwa kucheza na dunia, wamezika mama zao kwa kucheza na dunia. Dunia tambara bovu, imenyonga wengi, imenyonga masupasta. Dunia wezi shindana nayo. Oh, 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 oh. We rudi, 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 rudi nyumbani, rudi mama, huko hakuna rudi msalabani, rudi nyumbani, rudi, rudi, rudi nyumbani, huko kwenye ulevi, huko hakuna njia, rudi, rudi nyumbani, wewe rudi, rudi, maisha ni yako, rudi nyumbani, usiogope watu, huko hakuna njia, wewe rudi, rudi nyumbani, mimi nimerudi, rudi, nimeacha bangi, rudi nyumbani, nimeacha gongo, huko hakuna, nimeacha kamari, rudi nyumbani, wewe rudi, rudi, rudi kwa machozi, rudi nyumbani, msamaha huko hakuna, mama daima, rudi lango liko rudi nyumbani, halijafungwa, hakuna njia, rudi nyumbani, maamuzi ni kifo, rudi, ili mradi unaishi, wewe rudi, huko hakuna rudi, rudi nyumbani, rudi, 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 wainjilisti wanaita kwa machozi, huko hakuna, wewe rudi, rudi nyumbani, rudi.
Kumbuka jinsi tulivyokuwa na sasa tulivyo. Ndio maana tunasema rudi nyumbani. Asili yetu ni kumcha Mungu. Asili ya mwanadamu ni kumcha Mungu. Huko kwingine kokote sio kwetu. Kwetu kabisa ni kumcha Mungu. Mwanadamu aliumbiwa kuabudu. Mwanadamu aliumbiwa kuabudu. Mungu amekupa nafasi ya kuwepo siku ya leo, alitegemea utamwabudu. Kitu cha kwanza Mungu anachokitaka kwako ni kumwabudu.
Kile kitendo cha kuto kumwabudu Kristo ndicho kinachopelekea watu wengi kufa mapema. Kile kitendo cha kuishi nje ya wokovu ndicho kinapelekea watu kukongoloka mapema. Bila shaka hapo namuona kuna ndugu yangu alikuwa doni hapa, alikuwa cha pombe, lakini aliporudi kwao tayari mwili umeanza kubadilika, kwa sababu sisi asili yetu ni Mungu. Bila Mungu tunachakaa, bila Mungu tunachoka, bila Mungu tunakongoloka, bila Mungu mwanadamu anatembea na kifo, bila Mungu unatembea na kifo, hata kama una fedha, lakini bila kuwa na wokovu unatembea na kifo. Bila kuwa na wokovu unatembea na kifo. Yesu ndiyo Bwana wa uzima. Ukikubali kuishi na Yesu, ukikubali kutembea na Yesu, maisha yako yatabadilika. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, nilipokutana na Yesu maisha yangu yalibadilika. Tunamwongelea Yesu anayebadili hadi ngozi ya mtu. Tunamwongelea Yesu anayebadili hadi mwonekano wa mtu. Tunamwongelea Yesu anayebadili hadi afya ya mtu. Bila shaka unatukumbuka ya kwamba tulikuwaje na sasa tukoje. Kuna mtu nilikuwa naongea naye mchana leo, nikasema mimi naamini kwamba Mungu yupo. Hakuna hata wakati mmoja nilishawahi kusadiki ya kwamba katika kinywa changu hiki nitasema Yesu anaokoa. Hakuna hata siku moja ambayo nishakuota ndoto ya mchana ya kwamba nitaokoka, lakini nakwambia Yesu yupo na Yesu anaokoa na Yesu anabadili maisha ya mtu yoyote atafungua moyo. Anasema tazama, nabisha mlango, yoyote atakayefungua Yesu anaingia, anakaa ndani yako na kubadili kabisa historia ya maisha yako. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tunamwongelea Mungu asiyofanana. Mungu afananishwi, Mungu afanani, Mungu afananishwi. Yeye anaokoa dhaifu, anaviokoa vinyonge, ili ajulikane yupo. Anaokoa walevi kama kina Doni, ili ajulikane yupo. Anaokoa kina Yuda, anaokoa kina Yuda na kuwafanya kuwa watumishi wa Mungu. Yeye ni Mungu ajulikana yupo. Yeye ni Mungu ajulikana na nguvu, anaviokoa vinyonge na kuvifanya kuwa na nguvu. Wokovu upo, hakuna usalama kwa mwingine yoyote isipokuwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna usalama katika fedha. Tumeona watu na fedha zao wanakufa na wakikosa msaada. Tumeona watu na mali zao wanakufa na wakikosa msaada. Tumeona watu na maduka yao wanakufa na wakikosa msaada. Lakini jina la Yesu ni ngome imara, ukikaa kwake unakuwa salama. Hakuna jina lingine tulilopewa na damu kuokolewa kwalo tofauti na jina la Yesu. Hakuna jina lingine. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Filipi anasema Kristo alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Sikiliza nikwambie, najua bangi zinakutesa, najua uzinzi unakutesa, najua maisha yanakutesa, na yenyewe ni jina, lakini liko jina la Yesu likiingia ndani yako lazima habari ibadilike. Liko jina la Yesu lilipoingia ndani yangu, bangi niliacha. Liko jina la Yesu lilipoingia ndani yangu, kamari niliacha. Liko jina la Yesu lilipoingia ndani yangu, uizi niliacha. Liko jina la Yesu lilipoingia ndani yangu, uzinzi niliacha. Ni jina la Yesu lipitalo majina yote. Biblia inasema kwamba kwa jina hilo kila goti litapigwa. Gongo ni jina, lakini kwa jina la Yesu gongo zilipiga magoti na Yesu akaingia ndani yangu. E Bwana, bange ni jina, lakini liko jina la Yesu likiingia ndani yako lazima bange zipige magoti na kusema wewe ndio Bwana. Jina la Yesu Mwokozi, jina la Yesu Mwokozi. Tunamnena Yesu anayeokoa vibaka.